Na sisi hatuoni ajabu, kwa sababu mtu ambaye hana uchungu napo Zanzibar hawezi kuwa na uchungu na Wazanzibari. Wamegeuza Zanzibar pahala pao pa kuja kukamua Wazanzibari. Maisha duni, watu maskini, njaa zinanuka katika majumba yetu, wao wanakumba mabilioni wakijinufaisha kwa.
Na wakumbusha tu kuwa huyo mtu anayedhaniwa kuwa hana uchungu na Zanzibar wala hana uchungu na maisha ya Wazanzibari, sasa hivi hayupo katika ikulu ya Mnazi Mmoja Zanzibar, bali yupo Pemba kwa ajili ya kutafuta suluhu ya balaa la njaa linaloikumba Zanzibar. Na tayari ameshapanga mipango madhubuti kwa ajili ya kudhibiti tatizo la mfumuko wa bei ambalo ndilo sababu kubwa ya kupanda kwa bei za vyakula, hivyo kupelekea balaa la njaa. Halafu kiumbe wa aina hii mnathubutuje kusema kuwa hana huruma na nchi anayoiongoza? Mnathubutuje? Ndugu zangu, angalia video inayofuata kuona mipango madhubuti inayochukuliwa na mstahikiwa huyu wa Zanzibar katika kuhakikisha anadhibiti tatizo la mfumuko wa bei ambayo ndio sababu kubwa ya kupanda kwa bei za vyakula na kupelekea balaa la njaa. Na hii sio Zanzibar tu, bali ni duniani kote. Angalia video inayofuata.
Binafsi inanipa tabu kuona kwamba kuna gharama zinazopanda za bei za vyakula katika nchi yetu. Lakini gharama hizi zinapanda kwa sababu tofauti, sio za ndani, ni sababu za nje ya nchi. Bei zimepanda huko chakula kinapotoka Pakistan, India wamezuia kabisa kuuza mchele nje ya nchi yao. Gharama za usafiri wa meli zimepanda sana. Lakini kinachopandisha zaidi hapa Pemba ni kwamba mzigo wowote unaotoka nje kwanza lazima ukatue Mombasa au Dar es Salaam. Utoke Mombasa au Dar es Salaam uje Unguja, utoke Unguja uje Pemba, lazima ukifika Pemba bei itakuwa kubwa. Nimeshakaa na wafanyabiashara, nimeshakaa na watu wa bandari, tumeshakubaliana kwamba hakuna sababu kwa nini sasa hivi meli zisitoke Mombasa zije mkoani moja kwa moja. Na bandari ya Mombasa, bandari ya mkoani tumeshakubaliana sasa iendeshwe kiutaalamu zaidi, iendeshwe na kampuni zenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya meli kubwa, kusiwe na sababu ya meli ndogo ndogo kuja huku. Hii itapunguza gharama. Lakini wakati huo huo tumekubaliana na makampuni mbalimbali yajenge magodown huku upande ule wa kaskazini Pemba wameshaanza kujenga, na mategemeo yangu na huku kusini yatajengwa, ili kuwe kuna urahisi wa kuhifadhi mzigo mkubwa wa mchele katika maeneo haya, ili tupunguze bei hizi zinazopanda kila siku. Na kipekee nimefanya jambo jingine la ziada. Nimewataka sasa ZSTC. Kwa kawaida ZSTC kazi yao ni karafuu tu. Nimesema haitoshi. Nyie mnakaa mwaka mzima ambao msimu haupo, hamfanyi kazi yoyote. Nataka kuanzia sasa ZSTC jihusishe na biashara ya chakula. Serikali itaiwezesha ZSTC waweze kuleta chakula kwa wingi, mchele na sukari, ili tukabiliane na bei zinazopanda kila siku. Na nakupeni ahadi, kazi hiyo tutaisimamia, tutahakikisha kwamba bei za vyakula zinashuka katika nchi yetu. Ramadhani inakuja mwezi wa 3, tumeanza kujipanga. Lengo langu ni kabla ya Ramadhani mzigo mkubwa utakaoletwa na ZSTC Unguja na Pemba uweze kutusaidia kushusha bei za vyakula katika nchi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kibati, ombi lenu nimelisikia, na wananchi wa Pemba nataka nikwambieni, haya yote ya maendeleo tunayoyafanya sio kwamba hatujui kwamba gharama za maisha zinapanda, tunatambua, lakini kama nilivyosema, mengine ni kwa sababu ya sababu zilizokuwa nje ya nchi, lakini zile za ndani ya nchi tunaanza kuzishughulikia, ikiwemo bandari hii kuleta mzigo moja kwa moja kutoka nje, lakini vile vile kuiwezesha ZSTC itusaidie kuleta chakula ili kukabiliana. Wakati mwingine wafanyabiashara wanaweka hizi bidhaa makusudi ndani ili bei ipande. Hao sasa tutakabiliana kwa ushindani kupitia ZSTC.